Alianza kutetemeka yule mama, akawa anataka kama kukimbia. Mimi nikaondoka pale. Nilivyoondoka pale nikaenda kwa majirani kuangalia hao watu wamefuata nini. Nilipofika pale nimekaa kidogo tu, nikaenda pale kwa jirani nikakuta bani ziko zinaungua na wenyewe wameisha pita, wameishaenda mbele. Nikaa pale kidogo, nikasikia wanageuza wanarudi. Walivyorudi nikawaambia wale wenzangu ambao nimekuta wamechomewa nani bani, nikasema na mimi ngoja nikaangalie kule, hata kama wamepita hawakuchoma, labda wamepita wanachoma. Baada ya kufika hapo jirani na bani, nikaona moshi unatokea, nikasema kumbe na mimi wamepita wanachoma. Kuja hapa kwenye bani nikakuta hili bani linaungua na ndani ya bani lilikuwa limejaa nani tumbaku. Basikeli nani vyombo vya hapa havikuungua. Walivitoa kando wakavitupatupa nani kwenye tumbaku. Pamoja na basikeli wakaitoa nani ilikuwa imeegamia ukuta wa nani wa bani, wakaitupa kwenye tumbaku. Sasa baada ya kuangalia kule kwenye bani ya pili, nikaona mama yuko anazimisha moto na maji. Ndio nikakimbilia kule kwenye bani. Kukimbilia kule kwenye bani nikakuta masalia mengine ya tumbaku yuko anayatoa toa, tunazimisha na maji.
Hapo kwenye bani. Baadaye kama baada ya dakika 10 au 15 nikaona wanageuka. Wakakatisha hapo kuja kambini. Mimi nikahisi labda wana mambo yao. Wakafika pale wakauliza mwenye ile eneo ni nani? Nikasema mimi. Unaitwa nani? Nikamwambia Paulo. Haya, zoa hii tumbaku unaoifungua, ingiza ndani, rudisha ndani kwenye bani. Nilipoinama tu wakaanza kunipiga. Nimepigwa huku ananishurutisha kuingiza tumbaku ndani. Nikawauliza, kwa nini mnanipiga? Mbona katika nchi yetu hii hakuna mtu anayeruhusiwa kupigwa bila kujua kosa lake ni nini? Hata kama ungekuwa ni serikali, ni lazima umueleze kwanza mtuhumiwa na kosa gani. Akishaelewa kosa lake ni nini, sheria ifuate mkondo wake. Lakini kushambuliwa hivi sio jambazi, sio jangili, hujanikuta na chochote. Kwa nini wanishambulia namna hii? Hawakuelewa chochote. Yaani nilivyokuwa nazidi kujieleza hivyo ndivyo nilivyozidi kushambuliwa na kipigo. Nikiinama, nikiinuka, nikipigwa. Basi tukaingiza hizo tumbaku ndani ya bani. Tulipoingiza tumbaku ndani ya bani, wakaniambia lala chali. Nikalala chali. Inua miguu, nikainua miguu. Nilipoinua miguu, mmoja alisimama mkono wa kushoto, mwingine wa kulia. Walikuwa wanapeana zamu kushusha fimbo. Walikuwa watu wawili. Wakati hao ndani ya watu hao waliokatisha hapo walikuwa ni watu sita. Wawili walikuwa na bunduki. Sitojua aina yake kwa sababu sio mtumiaji. Baadaye nimepigwa, nimepigwa, nimepigwa. Nikaona hapana, nitaumia hapa, nikainuka. Nilipoinuka nikazidi kushambuliwa. Nimeshambuliwa basi. Mmoja akasema basi jamani natosha, mwacheni. Ndo wakaja hapa kambini kwa sababu store iliyokuwa na mzigo wa tumbaku ni hii. Ambapo kwa wastani wa kilimo nilichokuwa nacho ni hekari 6. Kwa tumbaku ambazo nilikuwa zishazivuna zote zimekamilika, yani zote kwenye hizo hekari 4 zilikuwa zimeshakamilika zote kukusanywa, mzigo ulikuwa store. Wastani wa tumbaku ambazo zilikuwa zishagrediwa kuna vishada 7,000. Vilivyokuwa tayari viko vishagrediwa, yani viko tayari kubebelewa kwenda kijijini kwa maandalizi ya kufunga tujiandae na masoko.
Kwa sijui wamevalia kama mavazi yale ya maafisa msitu, na wakafika pale wameanza kuwapiga manini, walivyocharazwa Maviboko, wakawa wamewalazimisha kwamba wachome bani zao. Basi kuna mmoja alipita pale, alikuwa amepigwa bapa za panga mgongoni, na hususan kwenye mgongo kulikuwa damu kwa kweli ni kama kuna kuwa udamu hivi. Basi walivyoambia yale yaliyotukia, ikabidi niyapokee na mimi nianze kuyafanyia kazi.
Sita nilikuwa nimeenda kuchota maji, nilivyorudi ndo nikaona moto unawaka. Nilivyoona moto ndo nikakimbia. Nilivyokimbia kurudi nikakuta mabani yote yameungua. Serikali itusaidie, kama hiyo tumbaku ndo nilikuwa nategemea, nilikuwa sina kingine cha kuwapa watoto.
Hii kazi ni changamoto. Hao wamepata hasara, lakini hiyo hasara maana yake inakuwa kama mnyororo. Maana yake hao watu nikiangalia hesabu wana pembejeo NPK 2 27. Kwa hiyo hizo 27 ukizidisha kwa dola za nanili za kila mfuko, maana yake dola 1700 na kidogo, maana yake zimepotea. Halafu ukiangalia hata ukizidisha hapo, maana yake hiyo mifuko hizo ekari, maana yake uwezekano wa kuzalisha kilo 4050 ulikuwepo, ambayo ingetupatia wastani wa dola 10,125. Kwa kweli hiki kilichofanyika imekuwa ni changamoto, kwa sababu mkulima anategemea apate maslahi kwenye hiyo shamba. Pia chama kinategemea kipate maslahi kupitia hizo kilo.
Riziki Elias Nicolaus ni mwenyekiti wa bodi ya Ivungwa Mkosi. Kwa hiyo ni tendo ambalo kwa kweli ni la ajabu, kwa sababu mashamba yapo, tumbaku ipo na wenye viti hivyo wapo. Sasa inakuwa ni ajabu, inaadhibiwa tumbaku, inaadhibiwa bani, inaadhibiwa nini wakati mtu yupo. Si kama ndio sheria inasema hivyo. Inayopatikana
Ndio.
hasa inayopatikana hapa mbali na mkulima. Kwanza tukianzia yani kwa ujumla tu kwamba hapa ni hizi ekari 11, ukiangalia kuna kilo si chini ya 8,000 zimepotea. Kilo 8,000 ukizidisha hata kwa dola 2.5 hapo pana dola 20,000. Dola 20,000 hapo kuna manufaa ya mkulima, kuna manufaa kwa chama, kuna manufaa kwa serikali kwa ujumla. Kwa kila mtu ana manufaa hapo. Kwanza mkulima, chama cha ushirika cha msingi, chama kikuu, yani na serikali kwa ujumla. Yani tuseme kwa jamii kwa ujumla.